Kuna mahusiano gani baina ya majina na mitihani, baina ya majina na mafanikio, lakini pia hayo majina na mafanikio, hayo majina ya mitihani, nini vyanzo vyake? Na je, kuna majina ambayo kwa namna yalivyo tu yanaashiria mtu kufanikiwa au ni vipi? Tutakwenda kuungana naye hivi punde Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Jual Ghazali, na atakwenda kutuchakata vyema kabisa kunako sakata hili, kunako jambo hili ambalo huenda limekutana kwa muda mrefu.
Kupitia majina watu wanaweza wakapata mafanikio makubwa kabisa, lakini kadhalika kupitia majina watu wanaweza wakapata maharibiko makubwa kabisa. Na ndiyo maana Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akafundisha miongoni mwa haki za msingi za mzazi kumfanyia mtoto wake, ampe jina zuri, yani mtu awe na jina zuri. Lakini kadhalika, na hiyo ni ilmu kubwa sana ambayo kadhalika tumeiona kwa Nabiyullahi Adam alayhi salatu wassalam. Nabii Adam alayhi salatu wassalam alifundishwa majina na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema wa'allama al-asmaa wa'allama Adama al-asmaa kullaha thumma aradahum ala al-malaika. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala alimfundisha Nabii Adam alayhi salatu wassalam majina ya vitu vyote kabisa, kisha akadhihirisha kwa malaika, akawaambia wale malaika, niambieni majina ya vitu hivyo ikiwa kama nyinyi mnajua. Malaika walisema nini? Walisema subhanak la ilma lana illa ma allamtana, hatuna ilmu katika hayo, ila ilmu tuliokuwa nayo ni ndogo kabisa katika yale ambayo wewe Mwenyezi Mungu umetufundisha. Kwa mazingira hayo ni dhahir shahir kabisa, majina ni kitu kikubwa mno, wala sio kitu kidogo kama wanavyodhani au wanavyoona baadhi ya watu. Unajua, kuna mtu anaweza akaona majina, anaitwa jina fulani, basi lile jina lake akachukua ni kitu kidogo kidogo. Sivyo hivyo, jina ni kitu kikubwa mno, na kupitia jina watu wanaweza wakapata manfaa, na kupitia jina watu wanaweza kupata madhara vile vile. Kuna darsa linasema taathiru lismi ala najahi shakhsi ilmiya. Kuna athari ya majina ambayo majina anaweza kuwapelekea watu wakafikia katika mafanikio, na haya si asatir, yani sio habari za kuungaunga, bali ni mambo yaliyofanywa kiilmu na kimaarifa na kiujuzi katika hali za aina kadha. Jina ni kitu bora sana. Asharat dirasatu ila anna al-asmaa sahalatun nutuqi wa mutasharridatu qad taftahu abwaban awsa' linnajahi almihni wataraqi haythu yanzuru ilayha bishaklin afdal min qibali alakharin. Imefahamika katika tafiti zilizofanywa za aina mbalimbali zimebaini ya kwamba majina yale mepesi ambayo yanaweza kutamkwa kwa haraka, majina ambayo bila shaka yanatamkika kwa wepesi, basi bila shaka kad taftahu abwaba al-awsa'i linnajah. Mara kadhaa yameonekana majina ya namna hii yana uwezo wa kufungua milango mipana sana ya mtu kuyaendea mafanikio yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hasa almihni, kwa maana mafanikio ya kishughuli zake na kazi zake kwa ujumla biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Maana yake jina lako linawezekana likabeba mafanikio yako na jina lako linawezekana likabeba maharibiko katika mafanikio yako. Ni vipi jina lako linaweza likabeba mafanikio ya mambo yako, na ni vipi jina lako linaweza likabeba athari na maharibiko ya mambo yako? Hapa ndipo nataka sasa tuelezane, kila mwenye jina tuelezane hapa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hal fakkarta yauman, ili ni swali linakuja kwako ndugu yangu unayetufuatilia. Hivi umewahi kufikiria siku moja anna ismaka yastatiu an yuhaddida mustaqbalak, ya kwamba jina lako lina uwezo wa kukuonyesha Mustakbali wa mambo yako. Umewahi kufikiri kitu cha namna hiyo, kwamba kupitia jina lako likaleta mafanikio au kupitia jina lako likaleta maharibiko? Umewahi kufikiri kitu cha namna hiyo? Ikiwa ndio, basi wewe ni mtu bora, na ikiwa bado hujatafakari kitu cha namna hiyo, sasa elewa haya yafuatayo. Hunaka majmu'atun kabiratun min al-abhathi tadhharu mada taathiri ismika ala najahi hayati. Kuna tafiti nyingi kabisa zilizofanywa, lakini kadhalika tafiti hizo zikabaini ya kwamba jina lako wewe ndugu yangu unayenifuatilia hivi sasa linawezekana likawa chachu ya wewe kufanikiwa, na jina lako hilo hilo linawezekana likawa chachu ya wewe kuharibikiwa. Hizi ni tafiti zimefanyika na zimebaini hivyo, tena ilmiyan, zimefanyika kiilmu na kimaarifa na zikabaini matukio kama hayo. Hapo ulipo wewe ambaye unaitwa Esther, wewe ambaye unaitwa Khadija, wewe ambaye unaitwa John, wewe ambaye unaitwa Ahmad, mnafahamu umuhimu wa majina yenu? Basi nataka twende hapa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka kila mmoja ana uwezo wa kutumia jina lake akafika mahala pazuri kabisa, lakini natumikaje hapa? Hii ni kitu kingine kinahitaji ilmu na maarifa.
Naam.
Ismuka yatakawanu min alhuruf, jina lako wewe ndugu yangu ambaye unatufuatilia hivi sasa, fahamu jina lako limetengenezeka kutokana na herufi zinazotamkia jina lako. Lazima jina la mtu yoyote duniani liwe jina hilo limeambatana na herufi ambazo herufi hizo ndizo ambazo zinazotamkia jina la mtu huyo katika hali za namna hiyo. Wa fil hurufi asrarun khafiya, na katika hizi herufi ambazo zinazotamkia jina lako kuna siri iliyojificha, na tunataka tukufafanulie sasa ile siri uweze kuiona, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawasawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunasema wa fil hurufi asrarun khafiya, katika herufi kuna siri zilizojificha. Wa alaqatun bil kaun, lakini kadhalika kuna mahusiano na masala mazima yanayoendelea katika ulimwengu tuliokuwa nao. Yani jina lako hilo lina mahusiano bora na malimwengu yaliyomo katika dunia hii, yana mahusiano, ni wewe tu hujui. Na leo inshallah tunataka tukuwekee wazi ili utumie jina lako katika suala zima la kimafanikio biidhnillah, na uepukane na masala ya maharibiko. Wa huwa ilmun ghamidun yarbutu baina alhurufi alabjadiyati wa taathiratiha fi lkauni altabiiya. Nayo kadhalika ni ilmu maalum kabisa inayotafiti na kuyatambua majina, lakini ni ilmu ambayo alghamid. Ghamid maana yake ni ilmu ambayo sio kila mtu anajua, yani ni ilmu ambayo inahitaji watu wachukue muda wa kutosha kutafiti, wachukue muda wa kutosha kuisoma ilmu hiyo. Tena ilmu hiyo yarbutu baina alhurufi alabjadia, ambayo inafungamana na baina ya herufi za alphabet A, B, C mpaka Z, lakini kadhalika taathiratiha, na utendaji wake na athari yake, energy zake, tena fil kauni tabiiya, katika ulimwengu wetu huu. Jina lako limeambatana na herufi ngapi? Na hizo herufi ambazo zimetengeneza jina lako zina pawa na nguvu ya namna gani? Hapa hapa katika kipindi chetu ndo tunataka tukuweke wazi, alafu ukayaone mafanikio yako kupitia jina lako. Wapo watu wanaishi katika jiji la Dar es Salaam, lakini majina yao yanakataa kabisa, yanakuambia wewe ili ufanikiwe hama, nenda Morogoro. Ndio utamuona mtu anakaa Dar es Salaam miaka nenda miaka rudi, hana mabadiliko yoyote, hana mafanikio ya aina yoyote, lakini akitoka tu akienda mahala pengine ametoboa. Sasa lazima tuwe makini sana. Sasa utajijuaje kama wewe Dar es Salaam inakufaa? Ni hapa hapa ndio unaweza ukajua hivyo. Na utajuaje kama Dar es Salaam haikufai? Ni hapa hapa. Lakini utajijuaje wewe unapokuwa cameraman au ukawa mwandishi wa habari, ndio kazi yako. Lakini na utajuaje kama ukiwa wewe mwandishi wa habari inakwambia hiyo, tafuta kazi nyingine ya kufanya huku utoboi mzee, utakuwa katika hali za namna hiyo. Sasa lazima tutafahamiana hapa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wana kila sababu ya kufanikiwa katika maisha haya ya dunia. Ukimtazama ana ilmu nzuri, kasoma vizuri kabisa, Ana CV nzuri kabisa za masomo yake, lakini kadhalika vile vile ana uzoefu na hicho kitu ambacho yeye amekisomea, lakini hatari, anatembea na CV zake na kazi hapati, na wanakwenda kupata kazi wale ambao CV zao ni za ovyo ovyo, lakini wanapata na maisha yanakwenda, yeye kabaki vile vile duni. Sio bahati mbaya. Tazama vizuri majina yako yamekaa katika utaratibu gani, nakuja hapo. Lakini kadhalika yutabaru hadha alalam, unatambulika vile vile ulimwengu huu, adatun lifahmi taqa, yutabaru hadha alilmu, inatambulika ilmu hii ya kujua herufi na zile energy zilizo katika jina lako. Adatun lifahmi taqat, ni ada maalum, ni chombo maalum, ni kitu maalum cha kujua zile energy au msisimko ya kiumeme iliyo katika jina lako. Jina lako linatengeneza taratibu za kiumeme, na zile taratibu za kiumeme ndo zinaweza kuleta muwafaka mzuri baina yako wewe na rafiki yako, baina yako wewe na mumeo, baina yako wewe na mkeo, baina yako wewe na wafanyakazi wenzako au na mabosi zako. Ni zile taka energy zinazopatikana katika mfumo wa zile herufi zinazotengeneza jina lako. Je, herufi ambazo zinazotengeneza jina lako ni salbia, zinatengeneza mvuto kwako katika jamii, au ijabia, zinatengeneza uchukiwe na watu? Kuna watu wengine, mtu anajiuliza, kwa nini mimi nachukiwa sana na watu wakati nawafanyia vizuri, nawatendea matendo mazuri, lakini wao wananitaja vibaya. Kwa nini? Jina lako hilo inawezekana taka zake, energy zake ni energy zinazokuvutia wewe mabaya mabaya, mazuri yanakwenda kwa watu wengine. Sasa wewe unajikuta katika hali za namna hii, ni hatari sana. Jitathmini vizuri na tutakupa ilmu hapa ya kujua, alafu namna ya kuweza kufanya mambo yaweze kwenda vizuri kabisa. Lakini kadhalika vile vile majina yana uwezo mzuri kabisa katika kutafsiri al-alaqatu ruhiyya, kwa maana yale mahusiano baina yako wewe, yani ruhiyat baina al-insani wal-alami al-muhiti bihi, baina ya mwanadamu na mahusiano bora baina ya Mungu wake. Jina pia linaweza likakupa mahusiano bora tena, lakini kadhalika na baina ya ulimwengu na vilivyozunguka katika ulimwengu. Ndio kuna mtu kila anapokwenda yeye mambo yake yanatiki tu, kila anachofanya yeye kinatiki tu. Jambo lako liko sawa, harufi zako za jina la majina yako ziko sawa, energy zilizo ndani ya herufi ya majina yako ziko sawa. Kwa hali hiyo sasa, lazima majambo utaona yanakuwa sawa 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 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yuqal, kimaarifa usemwe hivi, anna likulli harfin taqatun khasatun bihi yatajalla min khilali tartibihi wa qimati aladadiyya wa ta'thirihi fil ahdath. Maarifa yanasema ya kwamba kila harfi inayo taka yake, inayo energy yake, bihi yatajalla, kupitia katika energy iliyo katika herufi ya jina lako, kupitia hiyo inawezekana ikamfanya mtu akawa mtukufu, kwa maana akawa ni mtu ambaye yake anakwenda. Lakini kadhalika walqimatu aladadiya, lazima vile vile ifahamike hilo jina lako linatengeneza hisabu gani. Unajua sio kwamba jina tu, yani jina linaweza likatengeneza hisabu, inatengeneza hisabu gani? Kwa mfano jina langu mimi naitwa Yusuf, yani kuna Y U sawa, S U F U, jina langu mimi ndo linaandikwa hivyo Yusuf.
Yes.
Ili jina ukilitazama lina hurufun tatakawanu hadha alismi, kwa maana lina herufi ambazo kwa herufi hizo ndo limetengenezwa hili jina la Yusuf. Ukienda katika ulumu, katika ilmu al-arqam, Yusuf ni namba 156. Yusuf ni namba 156. Katika hii 156 yatajalla qimatul adad wa ta'thiru fil ahdath. Hapa sasa ndipo mahala bora sana panaweza pakaniambia mimi Yusuf, kutokana na energy zilizo katika herufi za jina langu, lakini na hisabu iliyo katika herufi ya jina langu inanambia ya kwamba katika matukio fulani niwepo, kwa sababu hapo nitaonekana zaidi kuliko mwingine yoyote atakayekuwa katika maeneo hayo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa makini katika masala, katika majina haya, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawasawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano, kuna watu wale ambao bila shaka majina yao yanaanzia na harufi zifuatazo. Mmoja, kuna wale wana majina lakini majina yao yanaanzia na harfu A. Ina Amani yao, ina Yua.
Alfonso.
Hawa sasa wanaanzia na majina yao na harfu A. Kuna wale ambao wanaanzia na harfu J. Kuna wale ambao wanaanzia na harfu Z. Kuna wale wanaanzia na harfu S, kuna Q, kuna M na F pamoja na B. Hawa nitawaeleza kwa haraka sana. Lakini lau kama itapatikana fursa ya watu tutafuta kila mmoja kwa herufi yake, na tunaweza tukamchambulia kwa ufasaha zaidi. Hapa tunagusa kwa sababu wakati wetu ni mdogo na ni mfupi. Annahum, hawa watu ambao harufi zao zinaanzia hizi ambazo nimezitaja, tabia yao kwanza, hawa watu muhibbuna lilkhair, hawa watu wana tabia ya kupenda sana mambo ya kheri. Yani hawa mara nyingi sana wanapenda sana kheri na huwa hawapendi kumuona mtu anaonewa au anadhulumiwa. Mara nyingi sana huwa hawako hivyo. Hata kama atashindwa kutetea basi ataumia moyoni. Mara nyingi hawa watu wanakuwa wako hivyo. Lakini kadhalika laisu ananiyin, na si watu wanaojivuna. Mara nyingi sana utakuta si wajivuni hawa watu, hawajivuni, hawajioni oni, hawajitukuzi tukuzi, utawakuta ni watu wa namna hiyo. Lakinnahum yazumu adama ananiyatihim, lakini pamoja kuwa hawa ni watu ambao wasiokuwa ni wenye kujivuna, illa annahum yanzuruna ila maslahatihim, isipokuwa pamoja na hivyo, lakini ni watu ambao wanatazama sana maslahi yao. Yani hawa watu wenye harufi hizi mara nyingi sana wanatazama maslahi yapo, utamuona. Maslahi yakiwa hakuna haonekani. Mara nyingi wanakuwa wapo hivyo, hawajivuni, hawajioni, lakini watu wanapenda kheri, lakini 90% wanatazama je, nikienda mi pale nitapata nini? Akibaini kuna kitu atachokipata utamuona atakwenda, na akibaini hakuna anachokipata, mara nyingi watu wenye herufi hizi huwa hawashughuliki na sehemu ambayo haina manufaa na wao. Mara nyingi wanakuwa hivyo. Ni mara chache sana kuwaona ameingia kwenye mkumbo wa kupata madhara bila faida, mara chache sana. Mara nyingi sana ukimwona yupo mtu mwenye herufi hizi, basi ujue kuna faida, hata kama ni ndogo, lakini ipo. Ndivyo jinsi mambo yalivyo katika hali za namna hii. Sasa watu hawa wanazo rangi alwanul bakhti, zile rangi zao za bahati. Inawezekana kuna mtu ambaye majina yake ameanzia na herufi tulizozitaja, lakini hakuna anayevurugikiwa na mambo kama yeye. Wakati herufi hizi tunaona inatakiwa wafanikiwe sana, lakini 90% utaona wanaharibikiwa sana. Maana yake kuna tatizo hapo, lipo tatizo. Lakini hawa mabwana wana rangi zao za bahati. Rangi za bahati ni rangi gani? Al-ahmar ni rangi nyekundu. Tukisema rangi ya bahati, maana yake kila mwanadamu miongoni mwetu kuna zile rangi maalum. Wapo watu, yani wewe mwenyewe jichunguze, kuna nguo yako ukiivaa, ukienda katika majambo yako siku hiyo unaambiwa na hapa bana hatukuhitaji. Jichunguze tu vizuri, utabaini hicho kitu. Lakini kuna baadhi ya nyakati kuna nguo zako ukizivaa siku hiyo utaona kila mtu anakuchekea, tena naye kila mmoja unaona anatabasamu na wewe. Tena inawezekana ukafika mahala ukaona mtu anaingiza mkono mfukoni, bana chukua nauli, hata ukumwambia, basi jua kabisa kuna jambo hapo. Kuna vitu vinavyoitwa alhalat, hizi kitaalamu tunaita zile hala, zinakwenda katika hali za namna hiyo, zile energy zinakuwa zimekaa vizuri, na kwa sasa mambo yanakwenda katika utaratibu ambao ulikuwa bora. Sasa jichunguze sana, yani kuwa na tabia hiyo ya kujichunguza, ni nguo gani nikiivaa, nikienda katika majambo yangu siku hiyo watu wanakuwa wataki hata kuniona. Yani kuna wakati mwingine inatokea hiyo hali, ifika na wafanyakazi wenzako, unaona hakuna mtu mwenye mpango nawe, kila mmoja anakukataa kataa hivi, anakukimbia kimbia hivi. Jua, jitathmini vizuri, hiyo uliovaa sio ndo maana yake.
Rangi uliotoka nayo leo
Haikukubali, haikutaki. Sasa lazima hawa watu tujue zile rangi zao za bahati. Kwa hiyo hii ni mujarab sana. Hizi zipo za rangi tofauti kutokana na aina ya majina. Je, jina lako wewe ni nani na inakwenda sambamba na rangi ya aina gani? Hili ndio swala la msingi ambalo bila shaka tupigie kwa namba zetu, tutakupa maelekezo, tutakusikiliza vizuri, tutajua jina lako linaanzia na herufi gani, alafu tutakushauri ni ipi ambayo wewe inakufaa. Sio kila mtu itamfaa ya aina moja, ni tofauti. Kuna hii ni mujarab sana, inatokana na maua, lakini hii ni mujarab sana, inatokana na majani. Kwa hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lau kama utapata fursa ya kuitumia, majambo yanaweza yakaenda sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tumetoka kifua mbele katika ardhi ya Omani kwa sababu ya hizi spray. Mujarab sana, juriba miraran wa sah. Waarabu wanasema la tasali tabiba fasali almujarraba, usimuulize tabibu ya kwamba anafanya nini katika majambo yake, fasali almujarrab, uliza kilichofanyiwa majaribio, watu wametumia wakapata manufaa makubwa, hicho ndo kitu bora zaidi, mambo yatakwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Basi mimi nikwambie tu kwa wewe ambaye ulioungana nasi kuanzia mwanzo mpaka kufikia hatua hii, mimi nikwambie kwamba ni fursa kipekee sana, hasa kwa wewe ambaye mwenye majina na harfi zinazoanzia A mpaka ilipoishia D. Nikwambie tu kwamba hii ni jambo la kipekee sana ambalo linaweza kukufikirisha hapo ulipo. Je, wewe ni nani? Lakini okay, baada ya kujifahamu ni nani, unapitia changamoto gani na nini suluhisho lake? Mimi nikuambie tu kwamba ni fursa ya kipekee sana kutathmini na kupata majawabu yaliyokuwa bora kabisa. Ipo spray ambayo imetokana na magome, kwa maana magome ya mimea ambayo hayo ni special kwa watu ambao wenye majina ambayo harfu zilizotajwa. Lakini pia ipo spray ambayo imeshughulika na masuala mazima kutokana na majani, kwa maana majani kwa sababu wewe hesabu yako, jina lako na aina yako inatakiwa utumie hiyo, basi tapaswa upate ya aina hiyo tu. Lakini pia yupo mwingine anatakiwa atumie kwa ile ambayo inatokana na maua ili aweze kwenda vizuri kabisa. Vijana tunakimbiwa sana na wachumba zetu, kwa kweli tunakimbiwa kweli kweli, na dada tunakimbiwa, vijana tunakimbiwa, hivyo wanakwenda kutafuta makaa malisho mapya. Kwa nini akukimbie na kati spray ipo? Anaweza kutoka alipo akafika ulipo, mambo yakawa mazuri kabisa. Mimi nikwambie tu cha ziada, tunapatikana Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea jeshini, kila siku kuanzia majira ya saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Lakini pia unaweza kutupigia kwa simu namba 0659 86 97 34 au 0748 86 97 33, ndio namba ambazo kutupigia simu kwa ushauri, kwa kusikilizwa na kupewa mwongozo uliokuwa bora ambao unaweza ukapata ufafanuzi mkubwa kabisa ambao utakufanya urithike, lakini pia utosheke na kujua nini unakwenda kufanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kheri nyingi zitapatikana. Unapoumwa, epuka aibu, epuka kuogopa, kwa sababu aibu haina sifa ya kumfanikishia mtu, lakini yule ambaye anafanikiwa ni yule tu anayetoa aibu na kwenda mbele kusimulia, kupata ufumbuzi wa matatizo yake biidhnillah. Tunaamini kheri nyingi zitapatikana. Sina la ziada, tukutane tena katika kipindi kijacho kwa wakati mwingine kama wa leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.